Makasisi na wahubiri mbalimbali sasa wamejitokeza na kumtaka naibu rais Rigathi Gachagua kumuomba msamaha Rais William Ruto ili kuepuka kubanduliwa ofisini. Kauli za viongozi hawa zinajiri huku wakaazi wa Nyeri wakikosoa hoja ya kumbandua Gachagua ofisini, wakisema walimchagua pamoja na Rais Ruto, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Baadhi ya viongozi wa kidini sasa wanatoa onyo kuwa nyuzi za kisiasa nchini zinazidi kupanda, huku wabunge wakiapa kuendeleza mchecheto wa kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini hadi tamati. Viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kisii wakimtaka naibu rais kushusha pumzi na kumtafuta Rais William Ruto kumtaka radhi. Kauli hiyo ikijiri huku wabunge 291 wakiwa wameweka sahihi zao kwenye hoja ya kumbandua Gachagua mamlakani.
Na makamu wa rais akubaliana kwamba yeye ni makamu wa rais na ni mdogo wa mheshimiwa rais. Kwa hiyo amtafute, kama kuna jambo la kuombana msamaha wafanye hivyo.
Vizuri na mlianza vizuri, tunaomba muendelee jinsi mlivyoanza, msiende kwenye mikondo ambayo haitupeleki mahali na haituongozi vizuri. Hatutafurahia kwamba mmetengana kwa sababu mlianza vizuri.
Muungano wa wana Pentecoste na wana Evangelisti pia wamechukua mkondo sawia na kumtaka rais na naibu wake kuweka tofauti zao kando na kushiriki njia ya msamaha.
Because we prayed them in the government, both of them were fasting and praying, and we are believing God if there is any problem between them, they should even have come to the church and say we have this problem, and we pray for them because we believe in unity.
And God who answers prayers shall always guide His Excellency, the President, to lead our nation to greater heights of growth and development through the wisdom of the living God, and also hold our nation together in unity.
Tuweke amani, kwa sababu kukiwa na amani kwa kila jambo kitaweza kuendelea, iwe ni nchi, iwe ni shule, iwe ni kanisa, iwe ni boma. Tuzingatie hiyo kitu tunaita amani.
Haya yanajiri huku wenyeji wa kaunti ya Nyeri wakiendelea kutoa hisia zao kuhusu hoja ya kumtimua Gachagua ofisini.
Kwa hivyo kama anataka kuimpeach Gachagua, akuja tupiga kura upya hapa. Waenda wakiwa wawili, walikuwa couples. Saa hii kwa barabara ninataka kumwacha. Kwa nini unataka kumwacha kwa barabara?
Kama Rigathi anaenda, waende pamoja. Tulipiga kura moja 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 hivi, hatukupiga kura mbili.
Nataka kusema hiyo Friday mnaleta hiyo public participation, make sure mmetuambia kwenye iko, na tutakuja huko tutawaangusha pia. Hatutaitikia.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.